Kwenye mechi dhidi ya Simba rejeeni, alianza kucheza na nani kwenye upande wake akamkimbia, akaja nani pia kwenye upande wake wa kulia akashindwa kutamba. Huyo hapo Shomari Mponzi, kijana mdogo kutoka Morogoro, team captain wa under 20 msimu uliopita, na sasa yuko timu ya wakubwa.
Hiyo ni noma, apiti mtu hapo. Bwana, sasa baada ya kumpokea huyo, tunaenda kwa mwingine ambaye ni Zuberi Lame.
Fountain Gate Sports Academy ashacheza timu ya Fountain Gate kwa miaka mingi sana tangu akiwa kijana, lakini pia Fountain Gate ikampa nafasi ya kwenda nchini Kenya kucheza ligi kuu ya Kenya, akarudi nyumbani na sasa huyu hapo maneno Zuberi Lamela.
Asante sana, huyo ni maneno mwenyewe, lakini pia hanaga maneno kwenye kabumbu, huwa anasakata. Anayefuata sasa, mabibi na mabwana, tunamleta kwenu ni Obina Awara.
Awara. Obina Awara ni raia wa Nigeria, anacheza mbavu ya kushoto, mtu wa mpira kweli kweli, hamjamuona huyo, hakuna kukatiza hapo. Obina Awara ashakwenda Spain katika klabu ya Sevilla na Villarreal, lakini akasema kuna timu inaitwa Fountain Gate inataka kwenda kuipigania. Huyo hapo Obina Awara, mbavu ya kushoto.
Baada ya kumleta mbavu wa kushoto, tunakwenda kumleta kwenu mabibi na mabwana ni Jackson Shiga.
Jackson Shiga tulikuwa naye msimu uliopita na sasa bado tupo naye. Mchezaji huyo anacheza kulia, anacheza katikati, na uba wetu wa msimu uliopita Jackson Shiga huyo hapo.
Huyu ni Jackson Shiga, huwa ana balaa akiwa kwenye kabumbu, achekagi na wowote. Baada ya kumpata huyo, tunamleta kwenu sasa ni Modie Kamara.
E bwana, jitu lingine hilo hapo. Sentafu hilo. Angepita nani hapo? Hapo angepita nani? Walitukuta hujakamilika. Raia wengine alicheza kwa majirani zetu msimu uliopita na leo yuko hapa Fountain Gate. Madu Kamara.
Piga makofi, piga makofi.
Madu Kamara. Mpira hiyo.
Kamara hiyo. Bwana, sasa tunakwenda kumleta mwingine, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, si mwingine bali ni Musa Habib. Musa Habib, piga makofi mengi sana kwa Musa Habib.
Musa Habibu ni raia wa Nigeria, ashacheza ligi kuu ya Nigeria kwa miaka mitatu, ana tuzo kibao akiwa na River Plate. Huyo hapo msimu uliopita alikuwepo hapa, lakini tukampeleka sehemu akajifunza kidogo, tumemrudisha. Sentafu la mpira hilo.
Asante sana. Baada ya kumleta huyo, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunakwenda kumleta kwenu mwingine ni Derrick.
Mukombozi, Derrick Mukombozi, raia wa Burundi, kacheza timu ya taifa ya Burundi kwa miaka kibao. Walimpigia simu juzi wakamwambia Derrick njoo ucheze, akasema hapana, nina jukumu la kuisaidia timu yangu Fountain Gate. Huyo hapo beki la mpira hiyo.
Asante sana. Mwingine ambaye tunamleta sasa kwenu, mabibi na mabwana, ni Pandu.
Ban Kompyuta, Brown kompyuta, mtaalamu huyo wa kompyuta Zanzibar nzima, alitokea JKU msimu uliopita, aliumia mechi za mwanzo mwanzo, akawa amemaliza msimu akiwa na majeruhi.
Pandu Saban.
Ameanza msimu huu kwa kasi kubwa na nguvu kubwa, na anataka kuipambania nembo ya Fountain Gate. Shabani Pandu
Bwana, sasa anaitwa
huyo anayekuja, tazameni vizuri, Faridun
anaitwa Onome.
Onome ni raia wa Nigeria,
Piga makofi, piga makofi, piga makofi mengi sana kwake.
kule kwao wanamuita mchawi. Sasa anaroga nini? Subirini mtamuona. Huyo hapo ashakwenda Sevilla, ashakwenda Villarreal, ashacheza ligi kuu ya Nigeria na sasa yuko hapa Fountain Gate. Faridun Onome.
Anayefuata sasa ni huyu naye amecheza sana, ni Daniel Jora.
Daniel Joram.
Gustavo alikuwepo msimu uliopita, mzaliwa wa Dodoma, ashacheza timu nyingi za hapa Tanzania na sasa yupo kwenye timu ya nyumbani. Huyu huwezi ukamtenganisha damu yake na Fountain Gate, atakwenda kote, lakini Fountain Gate ndio nyumbani.
Anayefuata ni nani? Isa.
Anayefuata ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, mzaliwa wa Ifakara Morogoro, lakini kwa sasa ni raia ambaye anatambulika pia kama askari kopro, moja kati ya majeshi ya pale Zanzibar, Abdallah Yasin Kula Ndana.
Piga makofi mengi kwa Abdallah Yasin Kulandana. Huyu hapo.
Huyu hapo.
Huyu ni kaka mkuu, cheki alivyochomekea.
Kuna watu walileta ofa kwa Kopro. Kuna watu walileta ofa kwa Kopro, tukamwambia Kopro, bado jasho lako halijamwagika vizuri kwenye jezi zetu, baki hapa. Huyo hapo.
Piga makofi mengi sana kwa Kopro, hapiti mtu. Asante sana. Anayefuata,
Nataka niwape pia tahadhari. Huyu anayemtangaza msimu uliopita, huyu ni kiungo. Msimu uliopita alicheza mechi 50, alifunga mabao 20, akatengeneza mabao 15, kwa maana pasi za mwisho kitaalamu ama kwa lugha ya kigeni zinaitwa assist. Ni Jonathan Habakuk, kiungo huyo, kiungo mnga, ni raia wa Nigeria, lakini ana ofa ya moja kati ya timu kutoka nchini Spain, na tunawasikilizia.
piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Watafika kiwango tutawaachia, hawawezi atabaki. Jonathan Habakuki
Jitu kweli kweli.
ni mtoto wa zamani wa moja kati ya makamanda wakubwa wa jeshi la polisi pale nchini Nigeria, katika mji wa Abuja.
Haya, anayefuata sasa ni
Frankie Nduhije. Frankie Nduhije ni kijana ambaye alikuwa anaitumikia timu ya vijana wa under 20 msimu uliopita. Hapa katikati alipata majeraha mara baada ya kuitumikia nembo ya Fountain Gate kwenye mechi 6 mfululizo msimu uliopita. Akaumia, akapona, amerudi kuendelea pale alipoishia. Frank Nduhije, damu ya Morogoro.
mabibi na mabwana, anayefuata sasa ni
Shaban Mgunda. Shabani Mgunda huyo pia ni kijana kutoka timu zetu za vijana, mzaliwa Morogoro kule Manungu. Alikuwepo wakati timu yetu ya under 20 inacheza fainali ya ligi ya vijana msimu uliopita, akicheza mechi zote kwa dakika zote 90. Tumemwambia sasa, njoo lipambanie chama, njoo cheze timu ya wakubwa.
baada ya Shabani Mgunda, mabibi na mabwana, tunamleta kwenu ni
Sadiki Ramadhani Saidi
Immobile. Piga makofi, piga makofi mengi sana kwake.
Historia yake ni kubwa, nikianza kuizungumza hapa hatutomaliza, lakini alitoka kwa Mabibo kuja kufanya majaribio Dodoma Fountain Gate, akakata ya kwanza, wakamkata ya pili, lakini akapewa nafasi ya mwisho ya kujipambania. Hiyo ni miaka 7 iliyopita. Leo baada ya kupita kwenye timu zote za vijana, na sasa yuko timu ya wakubwa. Sadiki Saidi Ramadhani Immobile.
Haya sasa, baada ya huyo, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, tunamleta kwenu ni
Subiri. Watu ambao mpo hapa, nataka mumtazame tena huyu, mumtazame kwa makini. Kule kwao wamempachika jina, anaitwa Messi wa Afrika. Sisi tumembatiza jina lingine, anaitwa Messi wa Babati. Henry David. Henry David, Messi wa Afrika, huyu hapo. Nigeria nzima wanamtafuta, lakini wamekuja kugundua yuko hapa.
Piga makofi, piga makofi.
Henry David, Messi wa Afrika, huyu hapo.
Sweden, na hapo alipo ana ofa ya Denmark, timu ya ligi kuu. Andy David, Messi wa Afrika, lakini tumemwambia lazima itumikie timu yetu msimu huu.
Haya sasa, baada ya Henry anayefuata ni
Isa Musa Chole Vitinha, huyo hapo kiungo wa mpira, mtazame vizuri. Huko Ufaransa wana habari zake, wanamjua Ufaransa.
piga makofi.
Mchezaji wa timu ya taifa ya vijana ya under 17 kwa maana ya TDF yupo hapa Fountain Gate. Tumempa nafasi ya kuonyesha kile ambacho aliwaonyesha wazungu kule Ufaransa pamoja na Morocco. Isa Musa Chole Vitinha.
Haya mabibi na mabwana, tunamleta kwenu mido mwingine. Huyu anayekuja ni
Hassan Mei, superstar Magugu, mtoto wenu huyo hapo Magugu kwenye mchele mwingi.
kwenye mchele kule. Piga makofi, piga makofi. Homeboy, homeboy, piga makofi kwa homeboy.
Huyu naye kapita kwenye timu za vijana za Fountain Gate inaitwa Yes Program chini ya Abubakar Ali Francis Abu Junior, wakamwambia sasa umekuwa, nenda katafute ugali timu kubwa. Huyu hapo tangu msimu uliopita yuko hapa na sasa tuko naye.
Sasa mabibi na mabwana, tunamalizia mida ya mwisho na anayekuja kwenu mumuone ni
Sikia, huyu tulicheza mechi ya kirafiki na Yanga tulipokwenda Dar es Salaam, aliwavuruga vuruga sana pale, simu zikawa nyingi sana kwa presidenti wetu Jafet Makau, wewe tunamtaka, tupeni huyo, tumemwona na kitu. Sio hao tu, na wengine pia habari walizipata. Isa Juma Abushir Chuga Boy, mtoto wa Chuga, huyu naye mtazameni kwa makini, mtamuona hapa muda mtamuona hapa alikuja
piga makofi wote. Sasa wote sema Chuga, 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 Chuga.
Chuga, alikuja Fountain Gate akiwa na miaka 10. Tulimuona huko Arusha anacheza mpira wa makaratasi akiwa na miaka 10. Tukasema huyu ana kitu, tukamleta Fountain Gate, akasoma bure, akala bure, akalala bure, akatibiwa bure na akafundishwa mpira bure. Ana mkataba wa miaka 5, kasaini juzi tu, lakini ana ofa 3 kutoka Ulaya. Juma Isa Bushiri Chuga tupo uliopita. Nikiwaambia amezaliwa 2008 msikatae. Huyo hapo mtoto mdogo yuko Fountain Gate na ndiye ambaye pia atakuwa anaongoza safu yetu ya ushambuliaji.
Huwezi amini. Piga makofi mengi sana. Piga makofi mengi sana kwa Mudrik. Baada ya huyo sasa, mabibi na mabwana, tunakwenda kumleta kwenu si mwingine bali ni
Barobaro la Fountain Gate, Hashimu Omar Kindemile. Huyu alipandishwa msimu wa mwaka juzi kutoka timu ya vijana ya under 20, akafanya vizuri, wakampa nafasi ya kupanda timu ya wakubwa, na sasa yupo anaongoza safu ya ushambuliaji. Huyu ndo alidaka shuti la mchezaji wao pale kwenye ile sare ya 1-1 wakijifunga huku. Huyu hapo Hashimu Omar Kindemile, ukimweka golini anadaka, ukimweka mbele anafunga.
asante. Kwa hiyo tunamuita ni kipana mbele.
Watajua wenyewe.
Haya, tunaenda sasa kumleta kwenu si mwingine bali
Makidonald Obasi, huyu hapo amecheza msimu uliopita ligi kuu ya Jamhuri ya Cheki Ulaya.
piga makofi.
Huyu hapo akiwa top scorer pale, amekuja Fountain Gate, anasema nataka niwafanyie kazi kabla sijarudi kwao. Hili ni blichi lake, sio blichi la mchezaji wenu, hili ni la kwake.
Na hakuna mtu anaweka brichi asijue kucheza, huyu ni balaa.
Huyo ni balaa, anafunga mpaka kamba.
Bwana asante. Baada ya yeye sasa, mabibi na mabwana, naomba nitumie fursa hii, tunamleta kwenu
Chawi wa mpira Ismail Aziz Kada, unamjua huyo, mwili mzima fundi huyo hapo Ismail Aziz Kada alikuwa kwa wale majamaa msimu uliopita, ashacheza kule Dar es Salaam mizimu kadhaa, ashacheza Mbeya na sasa yupo Babati.
noma sana.
Ismail Aziz Kada mtamuona hapa leo, vitu vipo.
Haya, asante sana. Baada ya hapo, mabibi na mabwana, twende sasa tukaone burudani yenyewe. Tunakwenda baada ya hapo.
Kwenda katika ratiba nyingine, meza kuu pamoja na wageni.